Yes, ni mabingwa watetezi sisi wa kombe la CRDB Federation Cup, na ukiwa bingwa mtetezi kwenye mechi yako ya kwanza ya mashindano unatakiwa uingie kwa fighting spirit kubwa sana, na hawa Copco hawa wamekuja kwenye kipindi kibaya, kwa sababu kwanza ni mchezo wetu wa kwanza wa kombe ambao tunaitetea, lakini la pili ni mchezo wetu wa kwanza baada ya Champions League. Kwa hiyo kila mwana Yanga ana feelings tofauti kuelekea mchezo wa Jumamosi. Tunaamini utakuwa mchezo mgumu kwa sababu ya wapinzani kama hawa ambao hawapo kwenye ramani ya daraja la juu la mpira, wakipata hizi platform ni sehemu yao ya kuja kushowcase. Lakini kwa sisi Young Africans, wachezaji hawa wanataka kuja kurudisha sasa ile morali kwa mashabiki wao. Kwa hiyo itakuwa mechi ambayo ile gusa achia twende kwao inabidi irekebishwe na irudi tena, watu waione, waenjoy. Kwa hiyo itakuwa mechi nzuri, na ndio maana training inafanyika sasa hivi hapa. Jua ni kali, watu wanajitoa kweli kweli kuhakikisha tunaanza vizuri kwenye CRDB Federation Cup.
Kwa experience ya gusa achia twende kwao, hizi timu ambazo hata kupata video zao kufanya analysis zinakuwa ngumu, maandalizi huwa yanakuwa au ndo ni ya kugusa.
Hawa moto watakutana nao, hawa moto watakutana nao, moto watakutana nao. Sisi tukifanya tutagusa, tutaachia, tutafika kwao, kwa sababu hizo situation mbili nilizokueleza. Kwanza, watu wanataka kumuona bingwa mtetezi anaanzaje mashindano, lakini la pili, Yanga anarudije baada ya kumaliza safari yake ya Champions League. Kwa hizo moment mbili hizo ndo zitafanya ule moto wa gusa achia sasa Jumamosi watu waje kuuona vizuri kwa bwana Yanga amerudi na bingwa mtetezi ndio ameanza sasa mashindano.
Viingilio tayari 10,000 kwa 20,000 ndio kuja hapa.
Hiyo ndio standard ya uwanja huu wa KMC Complex, 10,000 kwa 20,000. Bahati nyingine nzuri kwenye mechi hiyo itakuwa pia fursa ya mashabiki wetu wa Yanga watakaokuja hapa KMC Complex kuja kuwaona pia wachezaji ambao tuliwaongeza kwenye dirisha dogo. Unamzungumza Israel Patrick Mwenda, yupo tayari kwenye mazoezi. Unamzungumza Jonathan Ikangalombo. Hao ni wachezaji ambao tumewaongeza kwenye dirisha dogo na mashabiki wana hamu ya kuja kuwaona, hivyo pia utakuwa mchezo wa kwanza wa mashabiki wa Young Africans kuwashuhudia. Kwa hiyo mwalimu anaendelea kuwaandaa vizuri. Tunafahamu patakuwa na rotation kidogo ya kikosi, lakini tuhakikishe hawa nyota wapya ambao tumewaongeza watu pia wapate nafasi ya kuwaona na kuenjoy nao.
Nimekuona leo ukizungumza na watu wengi, miongoni mwao ni CEO wa Young Africans. Mbali na hapo wachezaji, nimekuona pia ukizungumza na mwalimu Sead Ramovic. Niambie kwanza, CEO ulikuwa ukiongea naye nini? Wachezaji wanazungumza nini kuelekea mchezo huu, lakini pia Sead Ramovic vipi anachokisema?
CEO nilikuwa nazungumza naye, ilikuwa ni issue za kiofisi tu za kawaida na taarifa za hapa na pale na nini, lakini wachezaji nimekutana nao nikawa nawaeleza. Unajua mimi ni mtu wa media na sisi Yanga huwa tuna utaratibu wa kufanya research vizuri na kutoa feedback kwa wachezaji. Kwa hiyo nilikuwa nawapa feedback wachezaji wote, nini kimetokea. Huenda wapo kweli mitandaoni na wanapitia, lakini wanatakiwa wajue sasa kwa picha ya kitaalam, sisi kushindwa kwenda robo finali, nini kwenye media kimezungumzwa, watu wamezungumzaje Yanga na Yanga ipo katika status gani sasa hivi. Kwa hiyo nilikuwa napita kwa kila mmoja kuzungumza naye, na kuna wengine unajua wameshindwa hata kupost mpaka leo hawajaposti kabisa. Kwa hiyo nilikuwa nazungumza nao, unawapa direction tofauti, mnaweza mkatokea hapa mkaenda mbele. Wenyewe wanashangaa mimi nawezaje kuposti. Nikaambia mimi si mkali wa hizi kazi, mimi ni mkali wa hizi kazi. Unapokuwa unatolewa kwenye Champions League alafu anakuja kukucheka huyu mtoto mdogo wa chini, huwa haiumi sana. Ingekuwa umefungwa na huyu mtoto mdogo huyu ndio inakuuma. Lakini huyu anaongea lakini hajui anachokiongea. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa wasemaji siwezi eti kukaa kimya kwa sababu tu makolo wanabwaja babwaja.